Sio kama labda mimi nazidharau hizo dawa, lakini sina imani nazo kwa 100%. Najua jamaa sasa hivi hawezi kutoka nyumbani kwa hiyo hali unaonielezea, ila hakikisha unampeleka hospitali. Kamata chukua hiyo, hakikisha kesho asubuhi ukiamka tu swala la kwanza ni kumpeleka mume wako hospitali. Itakayobakia itakusaidia kwa ajili ya matumizi, sawa? Na hata hospitali labda kama patakuwa panahitajika mahitaji zaidi, matibabu ya hali ya juu zaidi ya hayo, usisite kuniambia, nitakutumia hata kwenye simu.
Hivi kwa nini unafanya yote haya?
Dati, sidhani kama huu muda unafaa kuzungumzia mambo hayo. Sawa? Wahi nyumbani, muandae vizuri mmeo, kapike. Tuna muda wa kuonana mara kwa mara. Sawa?
Asante. Mungu akuzidishie ulipotoa, akuzidishie mara mbili yake.
Hivi hayo maharage yenyewe yanaiva saa ngapi? Mbona mtachelewa sana kula leo?
Acha. Sema ya maharage nayaaminia haya. Yanaiva somo.
Sasa siongeze kuni jamani.
Yaani kuni zilizobaki hapa za kupikia ugali tu basi.
Nitaka kusahau. Samahani shoga yangu. Hivi unafahamu jambo lolote linaloendelea kati ya wifi yako na bosi Mkupula?
Yapi tena hayo? Mbona mimi sifahamu chochote?
Aku nisije nikaonekana mbea bure.
Acha kujishaua na wewe. Hebu nipukuchulie basi. Kuna nini kwani?
Yaani shoga yangu, nimewaona kwa macho yangu wakiwa wamekumbatiana tena kwa bashasha kubwa. Nikahakikisha kabisa kuwa ndiyo yeye.
Una uhakika na unachokiongea ama unaongea kufurahisha mdomo wako? Nakumbuka unayemwongelea hapa ni wifi yangu, tena ni mke halali wa kakaangu.
Leila bwana, asa nikudanganya ili iweje eh? Na nimekwambia tu kwa sababu wewe ni shoga yangu. Yangu hayo tu, sina hata jipya shoga yangu. Haya, ngoja niende, maana nimeagizwa hapa kufuata samaki. Nimekuja kukwambia hayo tu shoga yangu. Kwa eti.
Wifi yangu huyu huyu. Ama kweli mtu atakunyima tonge ili msifanane vitambi, ila atakupa maneno ili mgawane mawazo.
Ah. Sikia wewe. Wewe utakuwa umeona vibaya mdogo wangu. Yaani utakuwa umeona vibaya kabisa. Huyo sio Dati wangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Yaani toka nilivyotoka naye mjini na alikubali kabisa kuambatana na mimi mpaka huko. Mimi nachojua hawezi kunifanyia hivi. Mimi nachojua nampenda na ananipenda. Alafu yaani kama kunisaliti asingenisalitia huku. Angenisalitia huko huko mjini, kwenye watu wenye pesa zao, kwenye wapo vibopa huko. Unaona? Wenye majumba yao na magari. Sio huku bwana. Huko ni kunigombanisha bwana mimi na mke wangu. Ah.
Haya kaka, mimi nimefikisha tu taarifa, ila maamuzi yote yapo kwako. Na siku zote wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi laja.
Leila, sikiliza. Sio kwa Dati wangu. Alafu huko ni kunigombanisha tu.
Haya, ila wenyewe wanasema kaa ufikiri babu jinga, mali yako inaliwa.
Kaka huyo karibu.
Asante zako.
Safi tu, karibu.
Ah, shakaribia vipi?
Poa.
Shangazi karudi hapo.
Shangazi hajarudi, bado ipo shamba.
Sasa huu kaleta nani?
Ah, mzigo bwana umeletwa na baskeli hapa, umeshushwa, mimi ndo nautengeneza tengeneza hapa.
Ila vipi wifi yako ulimuona leo?
Wifi hata sijamuona. Alafu kuna muda nilimpitia pale twende shamba, wala sijamkuta. Usalama upo lakini?
Ah, fresh tu, usijali wala nini. Nilikuwa namtafuta wewe sasa nyumbani hayupo. Ila hamna shida.
Ah. Naona kama upo sawa.
Ah, hamna, ninamtafuta sijamuona tu, hamna shida. Basi mimi ngoja nikamcheki maana simu yangu niliweka chaji. Basi mimi naenda, sikai sana mimi.
Haya.
Sawa.
Wewe makini maana naona kama upo sawa.
Hamna, nipo sawa, usijali wala nini. Ai, mpunga umeiva huo.
Haya. Eh.
Ujue una matatizo sana. Sawa. Nitakuja bana. Nikipata tu nafasi, unajua mazingira yalivyobanabana hapa.
Sasa hivi.
Sawa.
Wewe ulikuwa wapi? Mimi sinaongea na wewe, ulikuwa wapi?
Hivi unashindwa kutulia mtu akiongea na simu?
Lakini mimi sinakuuliza, ulikuwa wapi?
Hivi wanaume wengine wapoje? Kama wakuja vile. Kaboya.
Nani boya?
Wewe hapo boya.
Nani boya?
Unanipiga?
Ndio nimekupiga.
Nakuuliza unanipiga?
Nimekupiga, unasemaje sasa? Eh? Aha, na unavyoondoka hivyo, uende huko huko na usirudi. Mpuuzi wewe. Mambo ya kijinga hapa. Mimi nakuuliza umetoka wapi afu unanijibu jibu ujinga? Shenzi ni.
Usilie. Ndoa ndivyo zilivyo. Ukimwona mtu yupo kwenye ndoa ujue kuna vitu ambavyo anavivumilia. Kiukweli wewe umemkosea, ila yeye amekukosea zaidi. Hakutakiwa akupige. Kwa nini anakupiga?
Hata mimi sielewi kwa nini amenipiga. Kwa sababu ukiangalia mimi ndo kila kitu ndani. Na mimi ndo niliweza kumpambania afya yake. Mpaka leo anakuwa na nguvu za kuniadhibu, za kunipiga mimi.
Pole.
Alafu isitoshe mimi ndo natafuta chakula ndani na vitu vingine muhimu.
Pole sana. Ila unatakiwa umsamehe tu, sawa? Ila amekosea. Yaani angejua vile watu ambavyo tunateseka akuugua kwa ajili yako, asingefanya kosa hilo ambalo amelifanya.
Unasema? Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi unani,
Nakupenda. Nakupenda Dati. Nimekosa ujasiri wa kuendelea kulificha hili jambo ndani ya moyo wangu. Na nakosa kujieleza kinaga ubaga, ila nakupenda. Dati, wewe ni msichana ambaye umetimia. Ni msichana ambaye kila mwanamume mwenye moyo kweli wa kiume akikuangalia. Nakupenda tu na ninataka ujue hiyo.
kwa ndo maana unafanya yote haya?
Hapana, na sio kama nafanya hivi. Hii nafanya kibinadamu, na ubinadamu mzuri ni kufanya kwa yule mtu ambaye unapendezwa naye. Lakini sikwambii hivi ili unikubali Dati. Ila nataka ujue kitu ambacho najivunia, nimekueleza hisia ambazo ziko ndani ya moyo wangu.
Penda kweli.